Haya uliotueleza yaliyofanyika na yanayotarajiwa kufanyika. Waheshimiwa Wabunge, nimeona baadhi yenu mmekaa wakati na nyinyi bajeti yenu ameisema Waziri Mkuu hapa. Waheshimiwa wabunge, tunaendelea na utaratibu wetu, lakini ataingia Mheshimiwa Naibu Spika kuendelea na wenye viti watakaokuwa wakiendelea kutoa taarifa kutoka kwenye kamati zetu kuhusiana na yale ambayo Mheshimiwa Waziri Mkuu ameyaleta kuhusu makadirio ya mapato na matumizi ya ofisi yake kwa mwaka wa fedha 2024/2025. Wako wageni wawili ambao wamefika pia na wako jukwaa la Spika, walikuwa hawajatajwa kabla, na hawa nao ni wageni wa Mheshimiwa Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa. Na huyu ni ndugu Ramadhani Kailima ambaye ni mkurugenzi wa Tume Huru ya Uchaguzi ya Taifa ya Uchaguzi. Asante sana. Nafikiri nirudie cheo chake kwa sababu jina la tume limebadilika. Mkurugenzi wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Karibu sana bungeni. Karibu sana. Yupo pia ndugu Abdul Razak Badru ambaye ni mkurugenzi mkuu wa Mfuko wa Hifadhi ya Jamii kwa Watumishi wa Umma PSSSF. Karibu sana bungeni. Waheshimiwa wabunge, nimpishe Mheshimiwa Naibu Spika.
Katibu. Okay. Mwenyekiti wa Kamati ya Kudumu ya Bunge, Utawala na Katiba na Sheria.
Mheshimiwa Naibu Spika, awali ya yote naomba taarifa hii yote ingie kwenye kumbukumbu za kudumu za Bunge. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mujibu wa kanuni ya 118 kanuni ndogo ya 9 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Februari 2023, naomba kuwasilisha taarifa ya Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Utawala, Katiba na Sheria kuhusu utekelezaji wa bajeti ya Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu kwa mwaka wa fedha 2023-2024 pamoja na maoni ya kamati kuhusu makadirio ya mapato ya matumizi ya ofisi hiyo kwa mwaka wa fedha 2024-2025. Mheshimiwa Spika, naomba nianze na mawanda ya uchambuzi. Mheshimiwa Naibu Spika, katika uchambuzi huo kamati ilipitia jumla ya mafungu matano, nayo ni fungu namba 25 ofisi binafsi ya Waziri Mkuu, fungu namba 37 ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, fungu namba 27 ofisi ya Msajili wa Vyama vya Siasa, fungu namba 61 Tume ya Taifa ya Uchaguzi na fungu namba 91 Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nianze na sehemu ya kwanza inayohusu uchambuzi wa makadirio, uchambuzi wa makusanyo ya maduhuri. Mheshimiwa Naibu Spika, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu ililenga kukusanya maduhuri ya jumla ya shilingi bilioni 19 na milioni 186. Kati ya fedha hizo, fungu namba 37 Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu ililenga kukusanya shilingi bilioni 19. Fungu namba 61 Tume ya Taifa ya Uchaguzi ililenga kukusanya milioni 150 na fungu 27 Ofisi ya Msajili wa Vyama vya Siasa ililenga kukusanya milioni 36. Mheshimiwa Naibu Spika, uchambuzi wa mwenendo wa ukusanyaji wa maduhuri unaonyesha yafuatayo. Moja, fungu namba 37 Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu imekusanya chini ya lengo.
Hadi kufikia Februari 2024 makusanyo ni milioni 926,880,940.54 sawa na asilimia 4.87 tu. Mheshimiwa Naibu Spika, fungu hili lililenga kukusanya shilingi bilioni 19 kutoka kwenye idara ya mpiga chapa wa nyaraka za serikali. Kamati ilielekezwa kuwa kutofanikiwa kwa lengo ni kutokana na kuchelewa kuwasili kwa mashine 4 kati ya mashine 7 zilizoagizwa nje ya nchi kwa ajili ya shughuli za uchapishaji. Aidha, mpango uliopo serikalini ni ukamilishaji wa ununuzi wa mashine mpya 3 ambazo zitatumika kuchapisha nyaraka za uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2024 na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Hivyo makusanyo yanakadiriwa kuongezeka kwa wakati huo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa uchambuzi huo, jumla ya shilingi bilioni 1 na milioni 54 sawa na asilimia 5.49 tu ya makusanyo yote ya ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu zilikusanywa na ofisi hiyo. Uwiano huo haujafikia lengo la makusanyo ambalo ni asilimia 66.6 hadi kufikia Februari 2024. Mbili ni fungu namba 61, Tume ya Taifa ya Uchaguzi hadi kufikia mwezi Februari mwaka 2024 imekusanya asilimia 84.7 ya lengo. Tatu ni fungu 27, Ofisi ya Msajili wa Vyama vya Siasa hawajafikia lengo la kukusanya kwa kuwa hadi kufikia Februari 2024 ofisi hiyo imekusanya shilingi milioni 1 tu sawa na asilimia 2.71 ya lengo. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati ilielezwa kuwa ukusanyaji wa maduhuri kwenye fungu hili unategemea vyanzo viwili ambavyo ni ada ya ukusanyaji wa vyama vya siasa, ada ya usajili wa vyama vya siasa vya muda mrefu na muda mfupi, na ukodishaji wa mgahawa na kumbi za mikutano katika jengo jipya. Hadi kufikia Februari 2024, vyama vilivyoomba usajili havijatimiza masharti ya kupata usajili. Pia kutokamilika kwa ujenzi wa jengo jipya la ofisi ya msajili wa vyama vya siasa linaloendelea kujengwa. Hivyo ni chama kimoja tu ambacho kililipa ada ya usajili wa muda si cha shilingi milioni 1. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati ina maoni kuwa makusanyo hafifu ya baadhi ya taasisi chini ya ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu yanaweza kutafsiriwa kwamba malengo ya ukusanyaji yaliyowekwa hayakuwa halisi au vyanzo vya maduhuri vilivyoainishwa havikuwa vya uhakika na si endelevu. Kwa msingi huo, ni vyema wizara na taasisi zake zote kuzingatia uhalisia wa makadirio ya makusanyo ya maduhuri. Aidha, mchanganuo wa maduhuri kwa kila fungu unaonyeshwa katika jedwali namba 1. Mheshimiwa Naibu Spika, sehemu ya pili inahusu uchambuzi wa matumizi ya bajeti. Fungu namba 37, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mwaka wa fedha 2023/2024 fungu hili liliidhinishiwa jumla ya shilingi bilioni 29 milioni 940 na elfu 40. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 25.8 ilitengwa kwa matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 4.07 ilitengwa kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Naibu Spika, hadi kufikia Februari 2024 fungu hili lilipokea jumla ya shilingi bilioni 32.025 sawa na asilimia 106.96 ya bajeti iliyoidhinishwa. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 22.247 sawa na asilimia 86 zilipokelewa kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 5.009 sawa na asilimia 123 zilipokelewa kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati ilielekezwa kuwa sababu ya ongezeko la fedha zilizopokelewa kwenye fungu hili ni kutokana na fungu hili kupokea shilingi bilioni 4 milioni 768 672,130.27 nje ya bajeti ambazo zilikuwa ni kwa ajili ya maadhimisho na sherehe za kitaifa, mazishi ya viongozi wa kitaifa, madeni ya wazabuni, uandaaji wa mipango ya halmashauri ya kukabiliana na maafa na urejeshaji hali kutokana na maafa yaliyotokea wilaya Hanang, pamoja na kupokea shilingi milioni 938,326,891 ya miradi ya maendeleo nje ya bajeti. Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusu fungu namba 25, ofisi binafsi ya Waziri Mkuu. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mwaka wa fedha 2023/2024 ofisi binafsi ya Waziri Mkuu iliidhinishiwa jumla ya shilingi bilioni 17 milioni 440 laki 7 na 24 kwa ajili ya matumizi ya kawaida. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 1 milioni 706 laki 7 na 24 ilitengwa kwa ajili ya mishahara na shilingi bilioni 15 milioni 734 ilitengwa kwa ajili ya matumizi mengineyo. Hadi kufikia Februari 2024, ofisi binafsi ya Waziri Mkuu ilipokea jumla ya shilingi bilioni 18 milioni 380 laki 4 na 16 740.61 sawa na asilimia 105.8.38 kwa ajili ya matumizi ya kawaida. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 17 milioni 461 laki 7 na 60 740.61 zilipokelewa kwa ajili ya matumizi mengineyo sawa na asilimia 110.9 na shilingi laki 918 660,000 sawa na asilimia 53.8 zilipokelewa kwa ajili ya mishahara. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati ilielezwa kuwa sababu ya kupokea fedha nyingi kuliko bajeti iliyoidhinishwa ni kutokana na gharama ya uendeshaji wa ofisi ya Naibu Waziri Mkuu ambayo haikuwa imetengewa fedha wakati wa uidhinishwaji wa bajeti kwa mwaka wa fedha 2023/2024. Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusu fungu namba 27, ofisi ya msajili wa vyama vya siasa. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mwaka wa fedha 2023/2024 ofisi ya msajili wa vyama vya siasa iliidhinishiwa jumla ya shilingi bilioni 24.661. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 23.721 ilitengwa kwa matumizi ya kawaida, ambapo shilingi bilioni 1.136 ni mishahara na shilingi bilioni 5.021 ni kwa ajili ya matumizi mengineyo na shilingi bilioni 17.56 ilitengwa kwa ajili ya ruzuku ya vyama vya siasa. Aidha, shilingi milioni 940 ilitengwa kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Naibu Spika, hadi kufikia Februari 2024, ofisi ya msajili wa vyama vya siasa ilipokea jumla ya shilingi bilioni 15 727 milioni laki 984 210.47 sawa na asilimia 63.77. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 15 milioni 721 laki 984 210.7.47 sawa na asilimia 66.3 zilipokelewa kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi milioni 6 sawa na asilimia 0.63 zilipokelewa kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Aidha, vyama sita vya siasa vyenye sifa ya kupata ruzuku vilipatiwa ruzuku kama ifuatavyo: Chama cha Mapinduzi CCM, Alliance for Green and Transparency, Alliance for Change and Transparency ACT Wazalendo, National Convention for Constitutional Reform NCCR Mageuzi, The Civil United Front CUF, Chama cha Wananchi, Democratic Party DP na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusu fungu namba 91, mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mwaka wa fedha 2023/2024 mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya iliidhinishiwa jumla ya shilingi bilioni 24 milioni 406 laki 4 na 90. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 15 milioni 631 318 elfu ilitengwa kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 8 milioni 775 172 elfu ilitengwa kwa ajili ya miradi ya maendeleo, ambapo shilingi bilioni 2 fedha za ndani zilitengwa kwa ajili ya ujenzi wa awali wa kituo cha taifa cha utengamao katika eneo la Itega, Dodoma, na shilingi bilioni 6 milioni 772 laki 1 na 72 fedha za nje kwa ajili ya kuzuia maambukizi ya ukimwi kwa Wajidunga na wanaotumia dawa za kulevya. Hadi kufikia Februari 2024, ofisi hiyo ilipokea jumla ya shilingi bilioni 11 milioni 354 laki 4 na 9 sawa na asilimia 46.25. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 10 milioni 384 laki 4 na 9 sawa na asilimia 66.43 zilipokelewa kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi milioni 970 sawa na asilimia 14.31 fedha za nje zilipokelewa kwa miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusu fungu namba 61 Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Mheshimiwa Spika, kwa mwaka wa fedha 2023-2024 Tume ya Taifa ya Uchaguzi iliidhinishiwa jumla ya shilingi bilioni 10 milioni 870 laki 5 na 59. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 9 laki 9 na 30 559 elfu ilitengwa kwa matumizi ya kawaida, ambapo shilingi bilioni 4 milioni 112 na elfu 26 ni mishahara na bilioni 5 milioni 718 laki 5 na 33 ni kwa ajili ya matumizi mengineyo. Aidha, shilingi milioni 940 ilitengwa kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Naibu Spika, hadi kufikia Februari 2024, Tume ya Taifa ya Uchaguzi ilipokea jumla ya shilingi bilioni 84 milioni 97 laki 9 na 98 941 sawa na ongezeko la asilimia 773.59 ya fedha iliyoidhinishwa. Kati ya fedha hizo bilioni 6 milioni 176 sawa na asilimia 62.2 zilipokelewa kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 77 915 milioni sawa na asilimia 8288.86 zilipokelewa nje ya ukomo wa bajeti. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 6.899 ni kwa ajili ya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Mheshimiwa Naibu Spika, mchanganuo wa fedha hizo kwa taasisi za Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu ni kama ilivyoonekana katika jedwali namba 2 na jedwali namba 3. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa ujumla mwenendo wa upatikanaji wa fedha katika Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu ni wa kuridhisha, isipokuwa katika mradi wa Mfuko wa Dunia wa Kuzuia Maambukizi ya Virusi vya Ukimwi, Global Fund HIV AIDS Prevention Project, Wizara hadi kufikia Februari 2024 imepokea kiasi cha shilingi milioni 970 sawa na asilimia 14.3 ya fedha za nje zilizoidhinishwa. Mwenendo wa upatikanaji wa fedha kwenye mradi huu sio wa kuridhisha. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati ilielezwa kuwa fedha za mradi huu zinatolewa na wafadhili. Aidha, wizara inaendelea na jitihada za ufuatiliaji wa fedha hizo. Mheshimiwa Naibu Spika, eneo la tatu linahusu utekelezaji wa maoni, ushauri na mapendekezo ya kamati. Mheshimiwa Naibu Spika, wakati wa uchambuzi wa bajeti ya Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu kwa mwaka wa fedha 2023-2024, kamati ilitoa maoni na ushauri na mapendekezo mbalimbali ili kuboresha utekelezaji wa bajeti ya ofisi hiyo. Naomba kulitaarifu bunge lako tukufu kwamba kwa sehemu kubwa serikali imezingatia maoni na ushauri wa kamati. Mheshimiwa Naibu Spika, sehemu ya tatu ya taarifa hii inahusu uchambuzi wa makadirio na mapato, makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2024-2025. Na ninaanza na maduhuri. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2024-2025, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu inaomba kuidhinishiwa kukusanya jumla ya shilingi bilioni 12 milioni 54 ikilinganishwa na shilingi bilioni 19 milioni 186 katika mwaka wa fedha 2023-2024 kama ilivyoainishwa katika jedwali namba 5. Hii ni sawa na upungufu wa asilimia 37.16 ikilinganishwa na makadirio ya makusanyo ya maduhuri kwa mwaka unaoisha. Sehemu ya pili inahusu matumizi ya kawaida.
Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2024/2025 Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu pamoja na taasisi zilizo chini yake inaomba kuidhinishiwa jumla ya shilingi bilioni 111 milioni 766 168 elfu ikiwa ni fedha za matumizi ya kawaida. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 18 milioni 603 908 elfu ni mishahara na shilingi bilioni 17 milioni 563 ni ruzuku kwa vyama vya siasa na shilingi bilioni 75 milioni 579 260 elfu ni matumizi mengineyo kama ambavyo imechanganuliwa katika jedwali namba 6. Mheshimiwa Naibu Spika, bajeti ya matumizi ya kawaida katika mwaka wa fedha 2024/2025 imeongezeka kwa asilimia 20.7 ikilinganishwa na mwaka wa fedha unaoisha ambapo bajeti ya matumizi ya kawaida ndani ya ukomo wa bajeti ilikuwa shilingi bilioni 92 milioni 572 370 elfu. Kamati imebaini kwamba moja kati ya sababu ya ongezeko hili ni maoni ya kamati kwamba serikali ipange bajeti kulingana na mahitaji halisi. Aidha, ongezeko hilo linaakisi mahitaji ya fedha kulingana na sababu mbalimbali za kiuchumi ikiwemo kupanda kwa bei bidhaa, kupanda kwa bei ya bidhaa na huduma pamoja na kuanzishwa kwa ofisi ya naibu waziri mkuu. Hata hivyo, kamati inashauri serikali kuhakikisha kwamba fedha zinazoombwa zinatumika vizuri, na ili kuhakikisha hili linatekelezeka ipasavyo, kamati inaishauri serikali kuhakikisha kwamba inawasilisha mbele ya kamati taarifa mbalimbali za utekelezaji wa bajeti kwa mujibu wa sheria. Sehemu ya tatu inahusu miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2024/2025 Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu inaomba kuidhinishiwa shilingi bilioni 176 milioni 376 529 elfu kwa ajili ya utekelezaji wa mpango wa maendeleo. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 171 milioni 107 959 elfu ni fedha za ndani na shilingi bilioni 5 milioni 268 570 elfu ni fedha za nje. Mheshimiwa Spika, bajeti ya maendeleo katika mwaka wa fedha 2024/2025 imeongezeka kwa shilingi bilioni 161 milioni 550 na 35 elfu sawa na asilimia 1097.7 ikilinganishwa na bajeti ya mwaka wa fedha unaoisha. Sababu ya ongezeko hilo imechangiwa na ongezeko la bajeti ya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura na maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 kama ambavyo imechanganuliwa katika jedwali namba 7. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati inapongeza jitihada za serikali kuendelea kupanga bajeti ili kutekeleza miradi mingi zaidi kwa kutumia fedha za ndani. Kwa umahususi, kamati inaipongeza serikali ya awamu ya sita chini ya usimamizi mahiri, hodari na shupavu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa mara ya kwanza kutenga fedha za maandalizi ya uchaguzi mkuu kwa kutumia fedha za ndani bila utegemezi wowote wa fedha za nje. Mheshimiwa Naibu Spika, hata hivyo, katika uchambuzi wake kamati imebaini kwamba ipo haja ya serikali kutenga fedha za ndani katika mradi wa programu ya kuendeleza kilimo na uvuvi, kwani hadi kufikia Februari 2024 mradi huu ulipokea asilimia 57.17 tu ya fedha za nje zilizoidhinishwa. Mheshimiwa Naibu Spika, sehemu ya nne ya taarifa inahusu maoni na ushauri wa kamati. Maoni yetu ya jumla. Mheshimiwa Naibu Spika, majadiliano ya kina kuhusu makadirio na mapato ya matumizi ya Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu kwa mwaka wa fedha 2024/2025, kamati inatoa maoni, ushauri na mapendekezo ya jumla kwa mafungu yote kuwa serikali ijiwekee malengo ya ukusanyaji maduhuri ambao Yanaakisi uwezo wa ukusanyaji na hali halisi ya vyanzo vya mapato. Mheshimiwa Naibu Spika, ushauri mahususi fungu kwa fungu. Kuhusu fungu namba 37, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu. Serikali ihakikishe kwamba fedha zinapatikana kikamilifu kwenye mradi namba 4429, programu ya kuendeleza kilimo na uvuvi. Mbili, serikali ihakikishe kwamba ununuzi wa mashine za uchapaji pamoja na matengenezo ya mashine chakavu unakamilika kwa wakati kabla ya kuanza maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa 2024. Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusu fungu namba 27, Ofisi ya Msajili wa Vyama vya Siasa. Ofisi ya Msajili wa Vyama vya Siasa iweke mpango endelevu na mahususi wa matumizi ya jengo la ofisi ya msajili wa vyama vya siasa inayoendana na vipaumbele vya ofisi hiyo. Hitimisho. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kukushukuru wewe binafsi na Mheshimiwa Spika, wenye viti wote wa Bunge kwa uongozi wenu na kutupatia nafasi ya kuwasilisha taarifa hii. Napenda kuwashukuru wajumbe wa Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Utawala, Katiba na Sheria ambao maoni, ushauri na ushirikiano wao umewezesha kamati kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi wa hali ya juu na hatimaye kukamilika kwa taarifa hii. Naomba majina yao yaingizwe kwenye taarifa rasmi za Bunge kama yalivyowasilishwa kwako. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya wajumbe wa kamati, naomba nichukue fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa uongozi wake wa shughuli za serikali bungeni na kuwasilisha makadirio ya mapato na matumizi ya ofisi yake kwa ufanisi mkubwa. Aidha, naomba nichukue fursa hii kumshukuru waziri na naibu waziri wa nchi ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, ambao wanamsaidia Mheshimiwa Waziri Mkuu kutekeleza majukumu yake katika ofisi hiyo. Kwa umuhimu wao, naomba niwatambue kama ifuatavyo. Kwanza, Mheshimiwa Dr. Doto Biteko, naibu waziri mkuu. Pili, Mheshimiwa Jenista Joachim Mhagama, waziri wa nchi ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu. Na tatu, Mheshimiwa Umi Hamisi Nderiananga, mbunge, naibu waziri wa nchi ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba pia niwashukuru watendaji wote wa ofisi ya Waziri Mkuu pamoja na taasisi zake kwa ushirikiano waliotupatia kamati, wakiongozwa na Katibu Mkuu wa ofisi hiyo Daktari Jim Yonazi, Mheshimiwa Jaji Francis Mutungi, msajili wa vyama vya siasa, Mheshimiwa Jaji Jacob Mwambegele, mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, mkurugenzi wa Tume ya Uchaguzi ndugu Kailima Ramadhani na ndugu Aretas James Lyimo, Kamishna Jenerali wa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya. Mheshimiwa Naibu Spika, mwisho lakini sio kwa umuhimu, napenda kumshukuru Katibu wa Bunge ndugu Nenelwa Mihambi kwa kuratibu vema shughuli za kamati na Bunge kwa mujibu wa katiba ya nchi. Aidha, kiupekee na washukuru sekretariati ya kamati kwa kuratibu shughuli za kamati kwa kufanikisha kwa ufanisi mkubwa. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya maelezo haya, sasa naliomba bunge lako tukufu likubali kujadili na kuidhinisha makadirio ya mapato na matumizi ya ofisi ya Waziri Mkuu kwa mwaka wa fedha 2024/2025 kama yalivyowasilishwa na mtoa hoja. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuwasilisha na ninaunga mkono hoja.
Asante mwenyekiti kwa kusoma vizuri. Mheshimiwa, sasa ninamwita mwenyekiti kamati ya kudumu ya Bunge ya Bajeti,